Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi, intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima, dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
MCL Digital. Ni takriban wiki moja sasa kumekuwa na taarifa za kupotea kwa mfanyabiashara Raphael Ongangi ambaye ni raia wa Kenya. Mengi yamezungumzwa kutokana na tukio hilo sasa ambalo limeshika vyombo vya habari kwa sasa hivi nchini Tanzania. Lakini leo tuko nyumbani kwake Raphael na tuko hapa na mke wake bibie Veronica. Veronica, pole sana.
Mm.
Labda unaweza ukatueleza kwa kifupi tu ilikuwaje labda siku ya tukio, maana tunasikia siku ya tukio mlikuwa wote.
Tulikuwepo wote na ilikuwa ni Jumatatu usiku saa 4 kasoro, tulikuwa tumetoka kwenye mkutano wa wazazi na walimu shuleni kwa mtoto wangu, na tulikuwa tunaendesha tu kawaida, tunarudi nyumbani and then tukawa tumeona mbele gari, nyuma gari inakuja kwa speed ikatu overtake and then wakatoka, mi niliona milango minne imefunguka, hicho ndo ambacho nakikumbuka. And then wakaja watu moja akaja kwenye upande wangu mimi ambao alikuwa ana bastola, and then upande mwingine akawa amesimama mtu mwingine. So baada ya kuona of course bastola tuka surrender, and then wakatuforce kufungua milango ya gari kuingia ndani, wakanihamisha mimi mlango wa nyuma, nani upande wa nyuma, and then mume wangu akamhamisha upande wa passenger kwa sababu yeye ndo alikuwa anaendesha. And wa nyuma waliingia watu wawili, pale mbele akawa mmoja, kwa waliingia watu watatu. And mmoja katika hao alikuwa na bastola as I said, so akawa amenipoint. Kwanza aliikoki kuonyesha kwamba is real, yani sio fake. And then akaniinamisha kichwa chini ili nisione nje, and then akaniwekea bastola kichwani na alianza tu kuizungusha zungusha. And to be very honest, I was very terrified. Tuliogopa sana, sisi tulifikiria labda wanataka hela ama wanataka gari, tukaanza tu jamani, kama mnataka hela, kama mnataka gari, sijui tuko tayari kuwapatia na nini na nini. Lakini basi hawakuongea chochote, wakaanza kuendesha. Sikumbuki waliendesha kwa muda gani, lakini najua ni kwa muda mrefu kidogo. Na katika kuendesha pia waliweka stops kama mbili. Stop ya kwanza ilikuwa ndio hiyo ambayo walimuhamisha. Stop ya kwanza ilikuwa ni maeneo kabla ya Msasani. Niliona hiyo kwa sababu niliweza walitoka wote nje, so nikaweza kuona ilikuwa maeneo imeandikwa Msasani, imeandikwa CCBRT, and then upande wa pili kulikuwa kuna ATMs nadhani, lakini sikuona kingine chochote na wala sikumbuki. Lakini stop nyingine ndio walienda wakamhamisha Raphael kutoka kwenye gari yetu, kwa sababu kumbuka tulikuwa tunatumia gari yetu. Kwa hiyo akamhamisha, walichukua simu yake, wakachukua na laptop ambayo ilikuwa iko chini ambapo mimi nilikuwa nimekanyagia. And then stop ya mwisho ndio ilikuwa ambayo walienda kuniacha mimi. Kwa waliniacha maeneo ya Msasani, hiyo ilikuwa ni around saa 4, saa 5 kasoro. Na waliondoka tu mmoja mmoja, alianza kaondoka driver and then wakaniacha na mtu ambaye alikuwa na hiyo bastola amekaa na mimi pale ameninamisha kichwa tena chini. Tuliposimama tulisimama kwa muda mrefu kidogo pale stop ya mwisho. And then akaja huyo mtu wa mkuu wa msafara ndio akamwambia yule mwingine aondoke, nikabakia naye. And then na yeye alidisappear kama baada ya muda mfupi sana sana. Na baadaye akaniambia simu yako, walichukua simu yangu akaiweka katikati ya seats zile za mbele, ile ya mbele na passenger pale katikati. And then wakasema tukihitaji chochote tutakupigia. Kwa alipo disappear tu kidogo nikapigiwa simu na mume wangu. Akaniambia bibi, umeambiwa uende nyumbani. Kwa mimi kwa sababu nilikuwa najua tuko maeneo yale, kwa hiyo nikahisi labda wako pale pale. Kwa hiyo nikamwambia nataka niwepo, akaniambia no, naomba uende nyumbani. Umeambiwa uende nyumbani. Kwa hiyo
Kwa simu yake alipiga.
alinipigia kwa simu yake na yeye ndo aliongea. Yes. Kwa hiyo then simu yangu ilikuwa inaisha charge, ilikuwa lazima nije nyumbani obviously, ili nikachukue charge, lakini pia nije nyumbani kwa ajili ya kuangalia usalama wa watoto kama kuna chochote ambacho kimetokea na nini. Kwa nilipata ujasiri kwa kweli wa kuendesha na kuja mpaka hapa. Na then nikatoka hapa nikaenda nani polisi. Mida hilo I suppose ni around saa 5. Maana ile simu nilipata ya kwamba niende nyumbani ilikuwa ni saa 4 na dakika 45 exactly. Kwa nikafika pale Oysterbay polisi, nikakutana na askari, nikaandikisha, na kesho yake pia nikaenda, yeah, ndo akaanza kufuatilia kesi.
Na wakati mwanao amewakamata, ni kitu gani labda alikuwa anazungumza? Ama una kama walichokuwa wanazungumza au kabla labda mume wako ashakwambia kuna ana tatizo na mtu yoyote au watu wote wale?
Hakuwahi kuniambia na yani like maisha yake yalikuwa kawaida sana. Yani kawaida namaanisha every day ni ile ile, siku notice chochote ambacho kilikuwa labda ni strange, labda kuna mtu labda alikuwa anampa vitu vya kitisho, hiyo kwa kweli sikuweza ku notice. Yeah, na kusema kwamba alimwambia chochote, hapana. Hawakumwambia chochote, yani walifika tu pale, sisi tuliwauliza ni wakina nani, hawakutaka kujitambulisha wala nini. Yeah.
Na baada ya kuripoti polisi, labda unavyoona hali inavyoendelea katika swala zima la uchunguzi, kuna hatua zozote ambazo zinaendelea?
Niliripoti polisi, lakini pia niliripoti ubalozi wa Kenya na naona wanafuatilia na kuna baadhi ya feedbacks, yani sio hawezi kusema vitu vyote, lakini naona kuna maswala ambayo baadhi ya maswala ambayo wananiuliza, hebu niambie hichi na hichi, ambayo pia siwezi nikayasema ili kuweza kuwasaidia kwenye upelelezi. Kwa almost every day napigiwa simu na either askari ama napigiwa simu na balozi wa Kenya. So naamini wanalifuatilia. Na nilizunguka ile siku ya kwanza na siku ya pili nilizunguka sehemu nyingi sana. Nilienda Posta Bay nikakutana na watu wengi. Nakumbuka nilienda pia hadi Central Police, nilienda kwa DCI kumuona, nikatoa taarifa ndo hapo ubalozi, na ubalozi nilienda mara nyingi. Yeah.
Tukio la utekaji ama wanakuwa tunasema kwamba amepotea au amechukuliwa, lakini kumekuwa kuna mfululizo wa matukio kama ya aina hii hapa nchini kwa muda mrefu sana. Ilikuwaje kwako wewe sasa kwamba hii ndio imetokea sasa ndio iko kwangu mimi, wewe kama mwanamke, kama mke pale, kama mama, ilikuwaje? Yani ulijifeel vipi?
To be very honest, mimi nasemaga hizi ni vitu ambavyo yani unatakiwa tu kuviona sehemu nyingine. Yani usiombe vikutokee, kwa sababu kwanza nakumbuka tu that moment ambayo walikuja wakatu overtake and then unaona watu, group la watu linakuja kwenye gari, haujui wanataka nini, unawauliza, like of course mimi nasema mimi ni jasiri. Hiyo ninajitambua tangia siku nyingi. I could remember myself namuuliza, nawauliza nyie ni kina nani, hawajibu. Nataka nini na nini hivyo, and watoto wamekuwa wakiuliza every day baba yao yuko wapi. Hata hapo umeona umekuja hapa happily, hawajui chochote ambacho kinaendelea, kwa sababu niliwaambia baba amesafiri, anarudi lini, kwa kweli ni jibu ambalo sina na siwezi kuwaambia chochote. So yeah, kila mtu amekuwa akinipigia simu, mama yake, baba amekuja hapa nyumbani, mdogo wake amerudi, amekuja hapa, almost everybody is coming here, ni kama vile ni hujui unacho expect. Umeona, yani unapita kila siku ya maisha, haujui hivi kesho itakuwaje, hivi nitampata, sitampata, I don't really know. Lakini ambacho namshukuru Mungu ni hivyo, anasema tu Mungu aweza kukupatia gumu ambalo huwezi kulihandle. Na hata mimi mtoto sasa hivi nimetoka hospitali, sasa hivi ndo nimeingia and mtoto alikuwa alipata dengue fever and then akapata bacterial infection, na walioko nyumbani pia naye alipata bacterial infection. Kwa hiyo wote watu wote kwenye dozi. Kwa hiyo kuanzia usiku wa tatu ambao Rafael alipotea mpaka sasa hivi leo hii tulikuwa tumelala hospitali kila siku. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kwa nini imetokea sijui, lakini naamini pia tulilazwa hospitali ili tu Mungu aniondolee ile distraction, yaani iwe mtoto kuumwa hiyo kama distraction ya kutoaga mengine. Kwa sababu nakumbuka day 1 na day 2 nilizunguka sana, lakini sasa umeshatoa taarifa kwa authorities na unajua wanafuatilia, so then unafanya nini? Yaani na assume zile siku nyingine zote ningekuwa bado nakaa nyumbani na kila siku nalia, kila siku nasali, watu wananitumia maombi kila siku, na watu ambao wananipigia ambao hata sijawahi kuwasiliana nao. Kuna social media watu ambao hatufahamiani kabisa wananipa pole. Yaani nadhani nimepata millions of messages za pole na nini, tuko pamoja na si rahisi kwa kweli. Being exposed kwa kila mtu na vitu kama hivyo, lakini naamini yote hayo ni kwenye kunipatia ile nguvu ambayo ninatakiwa kuwa nayo kwenye fight kuhakikisha kwamba
Nini ombi lako labda sasa kwa mamlaka?
since tumeshatoa taarifa kote, na bado mimi naamini kwamba wanafanyia kazi, lakini ningeomba kuongeza juhudi zaidi, maanake siku 7 ni siku nyingi sana za kutojua chochote ambacho kinaendelea sasa hivi. Haujui kama yupo alive, kama wanataka nini, hiyo mimi sifahamu, na nadhani watu wengi wanafahamu. Naamini sasa hivi by now maybe kama ni mawaziri wote wanafahamu, kama ni yani wote ambao wana mamlaka, na nimekuwa nikiongea na media tofauti tofauti karibu kila siku, na yeah, labda sasa hivi pia nipeleke ombi langu kwa rais, maanake ndio amiri jeshi mkuu, na anajua akisema hivi inamaanisha nguvu itaongezeka kubwa zaidi. Kwa hiyo ningeomba tu kama Mtanzania, kama mwananchi ambaye Mungu ndo amempatia mamlaka ya kuwepo pale juu alipo, na ndo baada ya Mungu kwenye serikali ya Tanzania of course ndo namba 1. Kwa hiyo ni kuomba aweze kufanya waweze nisemeje, kuwapa pressure zaidi, niseme sijui Kama walikuwa wanaifanyia kazi kwa 80%, basi ifike hata 90. Hicho ndo ambacho ninaomba. Lakini mimi napenda kuwashukuru ndugu, jamaa, marafiki ambao wananifahamu na ambao wanifahamu. Kwa tuendelee tu kuombeana. Huwaga naambiaga siku zote hizi, naambia unapotuombea sisi basi tujiombee na wewe pia, kwa sababu huwezi jua ambayo Mungu anakuwekea. Unajua jana yake ilikuwa ni siku ya kawaida kabisa. Dakika moja kabla tukio halijatokea ilikuwa ni siku ya kawaida kabisa. Unajua ninaenda nyumbani and then like ni kama vile dunia inasimama. Like sasa hivi imesimama for like 7 days, haujui ufanye nini. Yani siwezi kuendelea na kazi. Nikiwaangalia watoto sijui niwaambie nini, na kila siku lazima wamuulizie baba yao. Yeah. So ni kujiombea tu wote pamoja, kuombea amani ya nchi pia. Yeah.
Pole sana Veronica, na tunashukuru sana kwa muda wako, tusikuchukue sana muda wako mwingi, umefika ukae na watoto sasa hivi.
Nashukuru.
Asante.
Nashukuru sana.
Subscribe MCL Digital.